Karibu mama, hapa ndio kwa Mama Kwanza, kiwanda cha kutengeneza mawese, sabuni. Kwa mujibu wa masomo ya TBS tulielekezwa ni namna gani kiwanda kinatakiwa kiwe. Kwa hiyo hapa tulipo ndio sehemu ambayo huwa napitishia material kwa ajili ya maandalizi ya bidhaa ambazo nazitengeneza.
Sawa, asante sana.
Kwa hiyo karibu sana ili uone kinachoendelea ndani. Kwa hiyo hapa niko kwenye kuyaandaa yatulie, niyachuje kama unavyoona hapa, ili niingie sasa kuchakata nipate sabuni zilizokuwa bora.
Sawa kabisa.
Kwa hiyo haya yote ni material ambayo nahifadhi hapa. Hii ni dawa kwa ajili ya kugandishia ambayo ni caustic soda, nimeipoza. Haya ndo mafuta yenyewe ya chikichi, mbegu ya ndani ambayo yanaitwa mafuta ya mise au mbosa. Kwa hiyo hapa nimetoka mashineni jana, tumekamua hapa, naendelea kuyachuja ili niweke kwenye ubora wa kutengeneza.
Ndio zile sabuni za magadi.
Na sabuni za magadi za kuogea. Kama unavyoona hapa, hii ndio sehemu sasa ya kuchanganyia sasa. Sababu ndipo ninaanza sasa, sina mashine, natumia vitu vya asili kwa kukorogea. Nikishaweka mmiminiko wangu wa yale mafuta na dawa, natumia mti huu hapa, nakuwa nakoroga mchanganyiko wangu mithili ya mashine. Kwa hiyo naanzia hapa nakoroga kwa vipimo maalum. Nikishapata mgando wangu ambao uko sahihi, na kwenda kupoza eneo hilo hapo. Huwa tunavisha nailoni hapa kwa ajili ya kufanya utakapoganda iwe nyepesi kubanduka. Nikishaipoza ikiganda, naitoa, naimimina, naweka kwenye meza hapo tayari kwa ajili ya kukata. Na ukataji wetu bado ni
Ambapo hapo inachukua muda gani kupoa au muda maalum?
hapa. Kupoa itachukua muda wa masaa 24. Kwa hiyo nitakoroga leo jioni, kesho kama saizi nitaitoa, nitaipoza kwenye meza, alafu jioni tena nitaikata kwa mpangilio maalum ambapo tayari utaona kuna vipande vya miche pale, nitaweka kwenye package. Kwa hiyo kwa sababu leo mmekuta sasa ndo material, ningekuwa kama nimeshachanganya mngeyakuta mngeyaona. Lakini hizi ndo eneo ambazo zinatakiwa kwa mtiririko huu na kupeleka TBS inahitaji hivyo.
Eh.
Kwa hii ambayo nimeshatengeneza kama unavyoiona, nimeshakatakata vipande na kuiweka kwenye hatua inayoenda sasa sokoni kwa ajili ya mauzo.
Na wateja wako wakubwa?
Wateja wangu wakubwa kwa kweli ni maonyesho. Wateja wangu wakubwa ni maduka ya jumla ambao huwa wananunua kwa dozen na wengine ambao ni mmoja mmoja kwa ajili ya kupata huduma ya afya, kwa sababu ni sabuni nzuri sana kutoa harara, vipere, muwasho, matango tango. Kwa hiyo walio wengi wanatumia sabuni. Kwa kweli nashukuru sana.
Kwa hiyo soko liko vizuri, halina shida.
Soko halina shida, halina shida na bado linaendelea kukua na linaongezeka.
Kwa hiyo unawaambiaje wale wengine ambao hawajawaza kufanya kama wewe? Maana kuna wengine wanahisi kwamba ni ngumu.
Kwa kweli ni kazi ngumu, inataka moyo, lakini ukiipenda inakuwa rahisi. Kwa sababu hata mimi sikuanzia hii, nilianzia kwenye biashara ndogo ndogo za kupika maandazi, lakini nikaona kama vile tuko wengi kwenye kazi hiyo. Ila hii nikaona inanitoa shambani mpaka kwenda kiwandani. Sababu zao la chikichi ni zao zuri sana. Ni zao ambalo ukitoka shambani unapata mawese ambao ni chakula. Alafu mawese yale mbegu yake ukibangua unapata sasa material inayokuleta kiwandani, ambayo hiyo sasa inatoa bidhaa mbalimbali pia. Ninapata hayo mawese. Baada ya mawese nikipata hiyo na sabuni za kuogea, na sabuni za kufulia, nina mafuta ya kujipaka, ya nywele, ya ngozi, na zote zinafanya kazi kama kawaida.
Tunapoelekea maadhimisho ya siku ya wanawake, unawaambia nini wakina mama?
Nawaambia wakina mama tuangalie kabisa kitu ambacho kinachoweza kutufikisha sehemu ambayo tunapata hatua. Kwa mfano, mimi nilipoanza nilianza kama mtu wa kawaida tu, lakini leo ninavyoadhimisha kwenye maadhimisho mbalimbali ninatoa na mimi mafunzo. Kwa maana hiyo nawakaribisha wakina mama wenzangu tufanye hizi kazi ambazo zinatufikisha viwandani ili tuweze kupata hatua na sisi tufike kwenye masoko ya kimataifa.
Ukiwa kama mnufaika wa mikopo ya halmashauri, unawaambiaje wengine?
Tena niseme kwa kweli nashukuru mkopo wa halmashauri ya manispaa hasa ya Ubungo imenibeba kwa hatua kubwa sana. Na si peke yangu, pamoja na mimi niliunda vikundi mbalimbali hadi za vijana na washauri kwa ajili ya Kujiunga pamoja na kupata hiyo nguvu. Sasa kwanza haina riba. Pia ukiirejesha kwa uzuri unapata kwa haraka. Kwa hiyo hapa niseme tumenufaika kwa sababu tayari sisi tumeshawaajiri na watu wengine, sababu hii ni kazi nzito ambayo siwezi nikaifanya peke yangu. Kwa hiyo lazima niwapate vijana wa kunisaidia, wamama wa kunisaidia kuchambua, kukamua, na wote hao wanapata hela angalau ya kujikimu. Kwa hiyo naishukuru manispaa yangu ya Ubungo na bado naendelea kuiomba ili nipate mashine. Kama mlivyoona natumia nyenzo ambazo ni za kizamani tuseme. Lakini sasa hivi nikipata mashine hapa, ina maana nitaongeza ajira kwa vijana, nitaongeza ajira kwa kina mama na ambao tayari watakuwa wanapata kipato chao kwa ajili ya maisha yao. Mkopo tumeanza na mkopo wa kwanza kabisa mwanzoni, marejesho tukawa tunaendaenda, baadaye kulipoingia corona tukasita kidogo, lakini baadaye tukamalizia. Huu ni mkopo wa pili ambao tumeuomba sasa. Mkopo wa kwanza ilikuwa milioni 3,600,000. Mkopo wa pili ndo tumeapply kwenye milioni 80, lakini hatujajua kutokana na namna ilivyo. Kwanza nikisema mkopo wa manispaa tungeuita hata kama ruzuku, kwa sababu kwanza hauna riba, ni ambao unatuinua. Warejeshe ili na wengine wapate. Wawe na hofu ya Mungu, kwa sababu deni hata kwa Mungu lina dhamana kubwa. Kwa hiyo warejeshe ili na wengine wapate, kwa sababu hata kama mimi nisingerejesha, ina maana nisingepata tena. Kwa hiyo unajifungia riziki mwenyewe. Na niseme halmashauri, kwa mfano kama mimi binafsi nimetoka nayo mbali, sababu toka tumeanza kwenye kilimo tumepata mafao mengi sana. Tulikuwa tunagawiwa wakati ule mbegu, tunagawiwa kutoka Wizara ya Kilimo, pia tulikuwa tunagawiwa ni vitu ambavyo ni endelevu kwa mpaka sasa hivi. Kwa hiyo walipe marejesho yaende vizuri ili na wengine wapate. Kwa sababu ujasiriamali kwa kweli ni ajira.
Kikundi chako kina watu wangapi?
Kikundi changu kina mama watano. Ndio.
Wewe ni kiongozi kwa
Mimi ni katibu katika kikundi hicho. Ila wenzangu kuna ambao tayari kama hivyo nimewaambia tunaanzia shambani, wanasimamia vijana ambao wanakata chikichi na kukamua, kwa sababu hatujawa na mashine hapa tulipo. Then kama siku tutaweka mashine mtawakuta wapo na kazi zinaendelea. Kwanza mimi ni mjumbe wa nyumba kumi ambaye tayari ni mhamasishaji mkuu. Kwa hiyo kwa hilo kwa mama mitano tena kwake ni muhimu. Najua na wanachama wenzangu. Tuache kwanza vikundi. Mtaa tu kama mtaa, mimi ni kiongozi na nina wanachama wa kutosha. Kwa hiyo kwa kauli mbiu hiyo bado ninaendelea kuhamasisha watu tumchague mama, watu tuchague CCM, kwa sababu tayari ndo mama na ndo mlezi. Kwa tafsiri ya mama ni mama zaidi ya mama. Kwa hiyo kwa hilo wala sina shaka. Niwapitisheni kiwandani ili muone process zetu ndo hizi, na mafuta hapa ninakaa nichuje mpaka yawe safi.